Wazo la Kabwela.
Nchi haijaruhusu hata siku moja kwa mwananchi aongee neno kwamba kitu hiki bwana tunaomba sikipungue au kifanyie hivi, hakuna hata toka enzi ya Nyerere.
Kwa sisi maskini tunapata shida. Nafanya biashara hapa jioni naondoka na shilingi 100.
Kwa wanandoa watulie kwenye ndoa zao, hasa wanaume wanakuwa wanahangaisha sana.
Maisha yarudi nyuma, naenda mbele, sio nauli 650 hapo.
Bora walete tu makomando kwa makomando. Kwa hiyo zikichezwa zitachezwa kweli, afe mtu afe nani, mpaka asubuhi tutamjua jambazi nani, komando yuko wapi.
Wazo La Kabwela.
Natumai umzima wa afya msikilizaji wa EastAfricaRadio, karibu ndani ya Supamix na Jamii, ikiwa tayari Jumatatu ndio imeshaingia, tunaianza wiki nikiwa na ari, nguvu mpya na kasi mpya na kasi ya ajabu kabisa. Umenielewa? Kwangu mimi hakuna blue Monday wala white Monday wala black Monday. Mimi Monday yangu kila siku iko vizuri, yani nimechangamka, yani nina nguvu kama zote. Mioga sinaga matumizi mabaya ya weekend kama wengine. Basi sawa, naitwa Mwanne Othman Kabera mwenzani nambari moka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Basi sawa, Wazo la Kabwela kwa hewa tayari, na leo tunazungumzia swala zima la tabia hii ya wazazi ambao hutumia lugha ya matusi kwa watoto wao. Utakuta mzazi labda pengine mtoto kakosea, basi sio amrekebishe vizuri kistaarabu, mtoto pengine akaelewa, lakini utasikia we nani wewe, we mbwa, hebu njoo hapa, unawazimi haya, alikwambia umwage maji hapa nani? Kila siku nakwambia swala ya kumwaga maji, nyau pusi nini wewe? Tusi lingine juu ambao mimi sitaki kulitamka hapa. Unadhani ni kwa nini wazazi wengi hufanya hivyo? Maana nakumbuka kuna siku moja alimuitaga mwanae, we mbwa, hebu njoo hapa. Kwa nini hujaenda shule? Kuna mtu akamjibu, mbwa kazaliwa na nani? Mama wacha mtoke matusi. Kwa mwisho wa siku ndo kama hivyo. Je, unadhani ni kwa nini wazazi hutumia lugha ya matusi kwa watoto wao? Makabola wenzangu, majina yako kamili, mkazi wapi?
Kwa jina naitwa Sheila, natokea pande za Mbande. Mimi naona ni kujiendekeza, kwa sababu mtoto ukimwelekeza kwa utaratibu ni anaelewa haraka kuliko hata ukimtukana. Sana sana ukimtukana atalibeba lilivyo, anaenda kulitoa nje. Sana sana ni kujiendekeza tu, au wengine ni tabia za kuiga. Kuna mwingine anatoka kwenye familia nzuri tu, hana matusi wala nini, akishakuwa na kwake ana tabia zile za kuiga, labda atakuta hapo kwenye mtaa wake kuna fulani yuko hivi ni maarufu kwa matusi, na yeye anakuwa na tabia tu za kuiga, yani ili mradi tu, lakini haipendezi kiufupi.
Unadhani ni njia gani sahihi ya kuzungumza na mtoto pindi anapokuwa anakosea?
Kiufupi watoto ni wanakera, ila njia sahihi ni kumwelekeza mtoto, hata kumpiga pia, yani sana sana utamuongezea usugu. Kumwelekeza kwa upole, kwa uzuri, yani unakaa naye chini vizuri, yani unakuwa ukiwa serious mtoto awe anajua mama sasa hivi yuko serious. Na kuwa katika masihara na masihara yasizidi sana kiasi kwamba mtoto akakuzoea ile sana kupita kiasi. Ajue kabisa mama yuko serious, basi na yeye anajua mama yuko serious, anakuwa na hofu. Lakini kumtukana sana sana unamfundisha tabia chafu. Akiwa na wenziwe, akikosewa anajua njia sahihi ya huyu mtu aliyenikosea nimtukane. Kwa hiyo inakuwa hujengi, unabomoa.
Majina yako kamili, toa maoni.
Naitwa Sema Abdalla au Mama Fatima. Mi nafikiri kwa wanawake au akina mama wanaowachamba watoto au wanawatukana watoto wanajiendekeza. Utakuta ugomvi na mme wake wa usiku, anakuja anamtukana mtoto, we kaniletee unga sijui nini, yule mtoto anaiga. Matokeo yake akija kucheza na mwanao na mtoto mwingine anamfundisha matusi, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu waache.
Wewe mtoto wako unaishi naye vipi katika swala zima la kuzungumza naye anapokosea, anapofanya hivi?
Mi mtoto wangu namuelimisha. Kwanza mtoto wangu ni mdogo tu, ana miaka 3. Asubuhi anaenda shule, akirudi anafanya homework, anacheza kidogo, analala. Simpi hata nafasi ya kucheza cheza na watoto ambao wasiokuwa, yani ambao wale wanaotukana tukana.
Unadhani mazingira ambayo unaishi na mtoto wako ni rafiki katika swala zima la kuwa na malezi bora, ama ni anaweza akamharibu kutokana na mazingira?
Kwa mazingira ya nje yatamharibu, kutokana kuna watu wanavuta bangi, kila mtu ana mambo yake, yani ni hatari kwa mazingira ya watoto, inabidi tuwe makini kwa hilo.
Mzazi unatakiwa ujizatiti vipi katika kuhakikisha kwamba mtoto wako mazingira hayamharibu?
Nafikiri wapeleke shule, wakitoka shule kama Muislamu ampeleke madrasa, na kama dini nyingine hata tuition, ili mradi mtoto asimpe chansi ya kukaa na makundi makundi.
Na unatoa ushauri gani kwa wazazi wenye kutumia lugha chafu kwa watoto wao?
Waache kiukweli, watoto wataharibika, na watoto wanaharibika, na wengi tunawaona mpaka dakika hii wengi wameharibika, so wa kike so wa kiume, kwa umri tofauti tofauti.
Ni kwa nini tabia ya baadhi ya wazazi hutumia lugha chafu kwa watoto wao?
Upungufu wa akili tu.
Kwani hamna lugha ya kumkanya mtoto mpaka utokane? Upungufu wa akili.
Unadhani njia sahihi ya kuzungumza na mtoto, kumrekebisha mtoto anapokosea ni ipi?
Njia nyingi tu.
Kama
Mfano ukimwambia wewe fulani acha kitu fulani, umekosea nini hapo? Unamkanya tu acha kitu fulani. Kwa nini ulivyomzaa ukamwita jina fulani mpaka baadaye ukambadilisha umbatize jina jingine ukamwita tusi? Mzazi unaonekana na mapungufu.
mazingira yanawezaje kumharibu mtoto, mwisho wa siku kujikuta anatukana?
Kumwacha huru mtoto muda wote, mama mtu uko bize, hujui mtoto wako anashinda sehemu gani na akina nani. Hapo mtoto nategemea lazima tu atakuwa katika mambo mabaya, kwa sababu mtoto ni mtu ambaye anasoma kila aina, anachokiona mbele yake anasoma. Kwa hiyo akikaa na watu wabaya atasoma vitu vibaya, akikaa na watu wema atasoma vitu vizuri.
Shauri kwa wazazi husika.
Wasijisahau na watoto wao, wawe wanakaa wanahangaika, wanaangalia mwanangu yuko wapi, yuko na nani na anafanya nini.
Bila shaka wameweza kuwasikiliza wananchi wa kawaida, makabila zangu wametoa maoni yao, wazazi yao wamezungumza hapa kuhusiana na swala zima la tabia ya wazazi ya baadhi yao, sio wote, baadhi yao kutumia lugha chafu kwa watoto wao katika swala zima pale wanapokosea, we mjusi, we mbwa we, na hizo na ila mbwa hilo ndo kubwa, na mitusi mitusi mingine ambayo yote hii, we fulani, we nani, we nani, basi limradi tu tafurani huko. Wewe kama mzazi, ni muda wa kubadilika sasa. Mimi mwenyewe pia ni mzazi na watoto wangu na babu Ali na Fahadi. Kwa hiyo yani lugha ya matusi tunawaharibu watoto wetu, kwa maana na siku zote mtoto akili yake na ubongo wake ukinasa kitu umenasa. Kwa mwisho wa siku sasa unakuja kumlaumu, utakuja kumlaumu nani baadaye mtoto wako akiharibika? Unakuta mtoto mwingine, mimi kuna siku nimemkuta mtoto kalitoa tusi mwenyewe nikatetemeka, nikasema hey, huyu mtoto wa nani huyu? Maana ile tusi kamsikia nani? Maana watakuwa anasikia watu wanatamka, yeye anaona jambo la kawaida, kumbe tusi, maskini ya Mungu. Kwa hiyo tubadilike wazazi. Naitwa Mwanne Othman, hili ni Wazo la Kabwela, EastAfricaRadio, together tunawakili.
Wazo La Kabwela.